Mzee James Mutoka anapapasa papasa kwa sababu hana uwezo wa kuona. Amejifunza kupapasa kwenye ulimwengu wa kiza wa milima ya Shimba, kwani ndiyo siri ya kipato chake cha kila siku. Anaelekea kwenye bustani ya miche. Yeye ni mmoja wa watu 20 kwenye kikundi hiki.
Tulianzisha kikundi chetu cha Kenya Union of the Blind mwaka wa 2006.
Tunapanda miche mbalimbali, kunao kashorina, kuna indigenous kama mwarobaini, kuna aborea na miti mingine mingi.
Unyonge wao umekuwa nguvu yao. Wanafahamu msemo kuwa umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu.
Na hata katika hii kazi yetu tunapata pato la kutusaidia kuwasomesha watoto wetu na kupata chakula chetu cha kila siku.
Bustani ya miche wameikuza takribani miche 40,000 na kuuzia mashirika tofauti tofauti.
Wamenunua miche kwa wakulima, ikatoka hapa ikasaidia wakulima wa area hii.
Hata hivyo wanakumbwa na changamoto sihaba.
Wakienda kama kwa kisima kutafuta maji, kama hawana mwongozi, huwa wanaangusha mitungi, maji yanamwagika, wananiletea mitungi mitupu.
Licha ya kutokuwa na uwezo wa kuona, wazee hao 20 ni weledi sana na mahiri kwa kazi yao, na hapa kazi ni kugusa na kunusa mche, watakupa jina lake bila kero.
Naweza tu nikapapasa mti mwingine na kusikia matawi yake, nikajua huu mti matawi yake ni aborea.
Ni lazima tuhakikishe kwamba hata wale ambao katika jamii wako na unyonge fulani, ambao wako na challenges fulani, hatuwachi nyuma.
Uhifadhi na utunzaji wa miche katika bustani hii ya watu wasio na uwezo wa kuona ni dhihirisho tosha. Iwapo jamii watawapatia nafasi watu walio na mapungufu milini, wataleta mchango mkubwa katika uhifadhi wa rasilimali zao. Nicky Gitonga, Nipashe Wikendi, kutoka milima ya Shimba Hills, kaunti ya Kwale.